Nairobi.
Tukiachana na hayo, wakazi kutoka eneo la Banita, kaunti ya Nakuru, wameitaka serikali kuimarisha usalama sehemu hiyo baada ya mashamba yao kuvamiwa na wafugaji ambao wanaowalisha mifugo wao katika mashamba hayo. Mzee Kiprop Cheserem na wanawe wawili wamesalia kuuguza majeraha baada ya kuvamiwa na wafugaji hao ambapo walipowataka kuondoa mifugo hao shambani mwao. Ni mizozo ambayo wakazi wanasema huripotiwa kila mwaka hasa kwenye msimu kama huu wa sasa wa ukame. Ken Gichuhi anaarifu zaidi.
Ni wakazi wa Banita kaunti ya Nakuru wakiandamana baada ya kundi la wafugaji kuyavamia mashamba yao na kuyageuza malisho ya mamia ya mifugo wao.
Mtu anatoa ng'ombe yake kutoka mbali, anakuja kulishia jasho ya mtu, pesa imegharimika. Kupanda nyasi sio rahisi kwa wale ambao wanajua kupanda nyasi.
Na huu si ungwana kweli. Wakishindwa kulisha hizo ng'ombe zao hizo mingi, si kweli, si waziuze jameni.
Kiprop Cheserem, mzee wa umri wa miaka 64 na wanawe wawili waliponea chupuchupu baada ya kupigwa kichapo cha mbwa na kujeruhiwa vibaya na wafugaji hao.
Wakaanza kutuuliza ati nyinyi mnatujua, hebu tokeni hapa, na wakaanza wakati huo wakaanza kutupiga.
Kulikuwa na deep cut kwa kichwa na nikaenda hospitali nikashonwa shindano stitches 7.
Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Bahati, kamanda wa polisi eneo hili Lilis Wachira akisema kuwa washukiwa hao walitambuliwa na waathiriwa na wanasakwa huku doria ikiimarishwa. Hata hivyo, wakazi wanaeleza kuwa visa hivi hutokea mara kwa mara, haswa msimu wa ukame unapowadia bila ya hatua ya kisheria kuchukuliwa dhidi ya wafugaji hao.
We cannot live like we are animals. This is a country of rule of law. We respect the law, and we urge all the security agencies to ensure that these people are brought to book. And for this time, they should serve a sentence.
Unaona kwamba hiyo mbolea kama eka 100 tuseme kwa mfano ni mbolea kiasi gani, na inaishia ng'ombe ya mtu. So tunaomba ya kwamba serikali iweze kututetea.
Huku wakiitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu, wakazi hawa wamesema kuwa mizozo hii imechangia pakubwa eneo hili kubaki nyuma kimaendeleo.
But the president said himself that tutoke kwa streets tuende shambani. And as a young person, I took the message seriously and I was here to identify a viable opportunity to engage in farming. But upon arrival here, later that evening, we were attacked.
Wanafagia kila kitu, si mandizi, kila kitu saa hii hakuna.
Ken Gichuhi, KTN Nakuru.
Taarifa hiyo kutoka maeneo ya Banita kule Nakuru ndio inatupeleka kwenye pumziko fupi tu. Ukiendelea kutazama taarifa hizi, kuna taarifa zaidi ambazo nitakuletea. Endelea kuwa nasi, usiende mbali.